Right, so tukianza na story ya kwanza kutoka hapa nyumbani Tanzania. Well, tumepata nafasi leo ya kuzungumza na JB and ameelezea kuhusiana na mwaka 2021 katika upande wa filamu umekuwa ni mwaka wa aina gani kwake. Tunamjua JB ni mwigizaji nguli kabisa, amekuwa kwenye industry kwa muda mrefu. Kwa hivyo sio mbaya pia tukisikia kutoka kwa upande wake since mambo mengi sana yamefanyika kwenye industry ya filamu kwa mwaka huu 2021. So let's hear him out.
Ulikuwa mwaka mzuri kwa tasnia kwa sababu kulikuwa na kazi nyingi sana kwetu. Unajua sasa tumekimbia kwenye series. Watu wengi wamejikita huko, na ukiangalia maisha ya waigizaji mmoja mmoja yamepanda sana compared na zamani, kazi imekuwa ni nyingi sana. Kwa kwangu mimi naita ni mwaka mzuri, si kwangu tu bali kwa tasnia nzima ya uigizaji. Kumekuwa na ufanyaji mzuri sana wa kazi kupitia Pay TV hizi, hasa Azam TV, DSTV, Star Times na nyingine. Hata nyi Wasafi nasikia mnatayarisha series, nimesikia. Kwa hiyo wigo huu umesababisha watu wengi wapate kipato kwa sababu kazi zimekuwa nyingi compared na zamani ambapo tulikuwa wakati tunafanya film wote tulikuwa tunauza steps. Kwa hiyo steps alikuwa na play a monopoly part. Kwa nini yuko monopoly? Kwa sababu alikuwa yuko peke yake. Kwa hiyo kama unataka kupata budget nzuri ni lazima uende pale ili upate budget. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawa participate vile inavyotakiwa. So for me na count kama 2021 ulikuwa mwaka mzuri kwa tasnia ya filamu. Yeah.
Sawa sawa. Na kama kwenye huo uzuri, kwa nini umetangaza kustaafu? Na ni pazuri,
Hilo nitalizungumza tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2022 wakati natambulisha sasa tamthilia yangu ya mwisho kabisa kama mwigizaji inayokwenda kwa jina la Mwanamuziki. Hapo ndio nitazungumza kwa nini natoka mbele ya kamera na nabaki nyuma ya kamera.
Alright, lakini aside from that JB pia ametuelezea kuhusiana na tuzo za filamu za mwaka huu 2021 Tanzanian Film Awards ambazo zilikuwa chini ya bodi ya filamu. Ameelezea kwa upande wake, but sadly pia ameeleza kuhusiana na mpango wake wa kustaafu kazi ya uigizaji.
Kwa kifupi tu, tuzo, kazi kubwa ya tuzo ni kupromote industry hiyo. Tuzo za filamu kazi yake kubwa ilikuwa ni kupromote sanaa zetu. Unaona sasa unaniuliza swali kuhusu tuzo, lakini kabla ya tuzo ulikuwa usingeweza kuniuliza swali. Kwa hiyo ni promotion ndio kitu kikubwa sana. Watu wazungumze. Inatunza watu ambao wamefanya vizuri, lakini still inatoa chachu hiyo tasnia izungumzwe. Kwa mapungufu waliofanikiwa, nimepata maswali mengi kwa hilo. Nimeambia waandishi wa reserve wakati wa kuaga kwangu nitalizungumza pia hilo. Yeah. Nitazungumza vitu vyote kabisa.
utamwaga mchele.
Hakuna kikubwa nitakachokizungumza wala hakuna cha kuharibu, lakini nitazungumza vile ambavyo naona na vile ambavyo kitu chochote unajua kikianza kinakuwa na mapungufu na mafanikio. Yote nitayazungumza. Lakini so far so good naweza kusema wamefanikiwa. Yeah.
Mimi tarehe 10 utamwaga mchele.
Upi?
Utajimwaya mwaya pale. Utazungumza yote, hautoficha kitu.
Nafikiri ile itakuwa ni siku ya huzuni sana kwa sababu kuigiza pia mimi napenda. Kwa hiyo kuacha kuigiza pia sio kitu kirahisi kwangu. Kwa hiyo itakuwa sio siku ya kufurahi sana. Yeah, na kitu ambacho ningependa kukiona, waigizaji wengi sana ambao nimeigiza nao, ningependa kuwaona wakija kuniaga kama mwigizaji mwenzao. Nimeigiza na waigizaji wengi sana, ningefurahi kuwaona tangu naanza mwaka 2000 kwenye filamu yangu ya kwanza ya Kanisa la Leo mpaka leo hii mwaka 2021 tunakwenda 22 nikiaga. Wale wengi nilioshirikiana nao ningependa kuwaona kwa wingi.
Wajitokeze.
Tu shake hands, tukumbatiane, tukumbuke, tuongee, nao waseme tulishawahi kuigiza hivi na hivi na hivi. Kwangu mimi hili ni tukio kubwa sana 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 sana, na ndio maana nilikusanya nguvu nyingi sana nikasema tamthilia hii ya mwanamuziki ndio inafaa kuagia kuliko zote ambazo nimezifanya. Nimeireserve muda mrefu sana kwa ajili hiyo. Kwa hiyo ningependa waigizaji ambao tutawapa mwaliko na ambao pia hawatapata, wakipata nafasi waje tuweze kuagana, kwa sababu sasa nakaa nyuma ya kamera kama producer na director, tena hasa producer. Hata directing nitakuwa sifanyi sana, nataka nijikite zaidi kwenye uproducer. Yeah.
Hiyo filamu tamthilia, hiyo tamthilia ya mwanamuziki, wewe ni upo kama mwigizaji au uko kama producer?
Tamthilia, yeah. Ya mwanamuziki nimeigiza na kuproduce, ndio filamu ni tamthilia yangu ya mwisho kuigiza kama mwanamuziki mmoja wapo.
Main character.
Nimeigiza kama mwanamuziki na mle ndani nimeigiza kama mmiliki wa bendi. Naitwa President Maxi.
Mkongo. Alafu unapenda sana kuwatania Wakongo.
Yani ndio maana unaona hata hii kitu nimeweka hii.
Kwa nini unawapenda Wakongo?
Yaani ukiangalia ni kama JB ama Koffi Olomide.
Unawapenda sana Wakongo. Kwa nini unawaletea masiala sana Wakongo?
Anapenda rumba. Rumba ni muziki ambao naupenda sana.
Refresh.